Nyumbani kwetu ambao kwani ulienda wapi na mtoto wako mbona siku hizi yani hafanyi kitu, hafanyi zile shida zake,
Kwani alikuwa na shida gani?
Alikuwa yualia ovyo ovyo, yani afya yake si nzuri. Sasa hata wazazi wa kule kwetu, yani watu wa kule kwetu nikiwaambia mimi naenda kanisani kwa Pastor Ezekiel, anasema wewe lakini ni mzima, Muislamu mzima waingia kanisani, wafuata nini kanisani? Nasema nyinyi hamjui kile kitu kiko kule, lakini mimi ndo najua. Sasa nitashiriki kila siku, nikipata fare, nikipata pesa nashiriki hapa.
Waishi wapi?
Naishi Likoni, lakini sasa hii shida zote zimepona. Leo yenye imenileta ni shida ya mzee wangu kazi, lakini najua kila kitu kitaenda sawa. Hata nimekuja kumjengea Mungu Pastor.
Leo ni
nimekuja kumjengea Mungu kwa sababu yani nimepona.
Unaitwa nani?
Akram. Akram.
Akram. Shida nini?
Shida nyingi, lakini
Nitajie moja.
Wachawi wananisumbua nyumbani.
Wachawi wanakusumbua? Wapi huko?
Mimi niko Kwale, lakini natoka Lamu, niko Kwale sasa.
Unaishi Kwale sasa?
Yes.
Nyumbani ni Lamu.
Lakini sasa na miezi mitatu nakuona kwa TV.
Oh.
Hata silali na kuangalia, siangalii station nyingine, naangalia station yako peke yako. Na najua sasa hii kuna watu watanichukia.
Kuna watu
watanichukia kwa sababu ninakuja kwako.
Watakuchukia. Hata mimi nimechukiwa kwa sababu ninawahudumia.
Kila siku nalipa 120 ile nguo na wewe.
Una?
Nalipa 120.
Unaandika?
Kwa TV. 120, 120 kwa kuona wewe. Every day.
Kwa TV yako?
TV yangu ni ya mkopo. Sina uwezo wa kununua TV, ilikuwa sina stima kwa nyumba yangu. Nikaenda nikatoa 4000 nikapewa TV na ya sola. Sasa mpaka niweke 120 nikuone wewe.
Leo hii nitakupa pesa ununue sola, ununue TV na ununue betri, upeleke kwa nyumba yako. Hata mimi kuna Wakristo wanitaki.
Kaambia mimi naendelea na dawa, hata saa hii pia nimekunywa dawa, lakini jana nilikuwa kwa kanisa nikaombewa, lakini nikawa nataka nipime nijione ile hali yangu ambayo iko. Akaniambia ni pastor gani huyo? Nikamwambia Pastor Ezekiel. Na bado pastor huyo tutamwogopa. Pastor huyo yuko pande gani? Nikamwambia siko hapa Majaoni. Basi huyo daktari alishangaa na kalamu yake pale, ile wani au andika, ameshangaa waniangalia tu.
Huyo mwenzake sasa wamekaa wanakuangalia.
Wamekaa wote wawili tu wananiangalia tu na wakiangalia ile majibu pale. Mpaka mwisho wake akaniambia,
Alafu wanasema sasa watamuogopa huyu.
Wakasema wewe pastor basi tu pastor gani usitamwogopa sisi? Nikasema hata msimogope, ni mzuri tu, atumikia watu wote. Mkitaka pia mweza kwenda kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niulize swali. Nyinyi huwa mnanisumbua kila siku. Oh, pastor sisi wa Kristo, oh, pastor sisi wa Kristo. Yesu hajui mimi si kati yenu. Hajui Uislamu, hajui Ukristo. Yeyote aaminie. Sasa kuna mtu atazuia Mkristo kupona? Kuna mtu atazuia Muislamu kupona?
Bana, hivyo ndivyo ilivyokuwa, na hao ni baadhi ya wale Waislamu ambao walikuwa kwa Pastor Ezekiel wakitoa ushuhuda kutokana na mambo mbalimbali ambayo yametendeka.